Oh, dawa zitauzwa, waviu watateseka, watakuwa katika hali mbaya, bla bla. Watu wa Mungu hawayuni. Naomba tu niwaambie dawa hazijawahi kuwa bure. Na kuhusu sisi waviu, wala msipate wasiwasi. ARV zipo, tunatamba nazo na hakuna kitakachobadilika, hata rais wa nchi gani aseme nini. ARV zipo jamani, na tutazipata na tutaendelea kuzitumia. Ila naomba tu nikuulize wewe unayesema waviu tufe, umeshawahi kuwaza kwamba ikitokea leo hii ARV zimekuwa shida, hakuna dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, umewaza nyie ambao hamna maambukizi ya virusi vya ukimwi mtakuwa katika hali gani? Watu wa Mungu, mtakufa. Tutawapa maambukizi kwa sababu sio kila mviu unamjua. Wako waviu wengi sana mnaishi nao kwenye jamii zenu na hamwajui. Je, mmewaza wakiacha kutumia dawa jinsi ambavyo watawasambazia hivyo virusi? Kwa kabla hujaongea fikiria. Sisi tayari ni waviu, tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hatuna wasiwasi. Wewe je, ambaye hujapata, tutakuambukiza. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.
Yo, ebana, mambo vipi? Leo tena uko na mimi kuhusiana na swala la USA na Tanzania na nchi zingine za Afrika. Ebana, tumemsikiza vizuri dada akiwa anaongea kuhusu ARV na kuhusu waathirika wa HIV. Hivi unadhani swala la Donald Trump kusitisha mpango wa kuleta au kuingiza ARV nchini Tanzania, je, mpango unaweza ukawaathiri wale wenye kuathirika na HIV au unaweza ukaongeza maambukizi ya HIV Tanzania? Mimi sina majibu, majibu nasubiri kwako wewe mtazamaji wa Blcent Media. Na tulikuwa moja kwa moja tukimsikiza bidada ambaye anasemekana, mimi sina uhakika kwamba ana maambukizi ya HIV, na anasema kuwa nyie mnaofurahi kwamba HIV no, nyie mnaofurahi kuhusu ARV kutoingia Tanzania, je, mna usalama kiasi gani kuto kupata maambukizi? Kwa sababu huwezi kumjua mtu yoyote ambaye mwenye maambukizi ya HIV. Kwa hiyo tuache kufurahia vitu ambavyo ni nonsense, kwamba isipoingia HIV basi wale ambao wenye HIV basi wanapata shida. Jamani, hiyo ni kauli ya Donald Trump, na sasa sekeseke la kurudisha wahamiaji nchi zao.